Nimeona juzi rais ameenda huko anapigia kelele contractor ambaye amekuwa pale. Mimi nataka niulize ya kwamba mimi kama Peter Salasya najua mmeona miradi nafanya kule Mumias East, miradi mikubwa mikubwa, na nawekea pale contractor. Nikiweka contractor pale tunaelewana, pesa tumekuwekea ndio hii, nataka hii kazi iishe within 52 weeks na ziishe. Lakini mimi nashangaa wewe mjawekea contractor pesa na mnataka amalize kazi. Rais, najua nataka kuuliza kwamba hiyo ni mchezo ya town, tunajua. Wekeni hapo pesa, contractor afanye kazi, mwache kutusumbua akili.
Karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nichukue hii nafasi kwanza khulokhubolera mama Lutomia pole sana khulokhukosia mzee, nataka niseme poleni sana. Nende jamii kwa jumla nataka niseme poleni, na pia marafiki na kila mtu ambaye alikuwa close to him, I want to say poleni. Wacha Mungu akaweze kutupatia nguvu. Mwanzo nataka nishukuru bishop wetu ambaye amekuwa hapa. Mkiona bishop amebeba neema na baraka ya Mwenyezi Mungu. Huyu bishop huyu amebarikiwa sana. Umeona huyu Ken Echesa alikuwa tu anatembea na yeye, anaenda na yeye na anamwekea mkono. Sasa ni chief of staff. Naambia neno la Mungu iko na maajabu ya Mwenyezi Mungu. Inakutoa tu mahali kokote na kuweka kokote kwa unataka. So nikiwa hapa mimi naitwa Peter Salasya. Najua watu wengi hawanijui, hata wengine wanijui, nakaa tu katoto kadogo. Na mimi nilichaguliwa na mashida mingi, sina mtoto, sina bibi, sina nyumba, sina chochote. Lakini nikakuwa na naendelea kufanya kazi. Na mimi watu wa Mumias West na Mumias na Tungu na Mumias East, sisi ni watu wa moja. Ndio tulikuwa na constituency moja ambaye tulikuwa inaongozwa na mbunge mmoja. Ndio mnaona saa hii mbunge ambaye anajulikana Kenya yote mzima ni Peter Salasya peke yake. Sasa mimi nitaendelea kuongoza. Na nikiwa hapa mnajua mimi Peter Salasya nilikuwa mstari wa mbele kupigania hii mambo ya Mumias hapa ili tupate investor akaweze kufanya kazi. Na leo venye tunaongea hivi, tunataka tushukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba Mumias imerudi. Na mimi nilikuwa mbunge ambaye nilisema ya kwamba tutafanya siasa, lakini siasa haitaenda kwa Mumias Sugar ili ya kwamba ni ule ambaye yuko kule akaweze kufanya kazi. Nyinyi wakulima ndio mtakuwa mnaenda huko mkuenda kuhudumiwa. Ndio nataka niulize, kama wewe ni mkulima, tumeambia ule investor ambaye yuko huko akaweze kusaidia wakulima wetu kupanda miwa venye Moko ilikuwa inafanya kazi. Sasa kama wewe ni mkulima, tafadhali ukaweze na una mbegu na fertilizer, ufike huko ili ya kwamba Mumias ikusaidie kupanda miwa ndio akuze kuvuna hiyo miwa. Na pia kwa sababu niko katika komiti yetu ya agriculture, tumeshapitisha hiyo, tunataka tuone enforcement ya hiyo bill, hiyo sheria ambayo tumeweka mahali ambapo nyinyi farmers mtachagua wale representative wenu to remove unhealthy competition ambayo imekuwa katikati ya Mumias Sugar na ile ya West Kenya. Alafu pia mkulima akuwe protected na pia sugar factory zenyewe zikuwe protected. Tumeweka hayo maneno. Lakini kwa hayo mengi nataka niseme tu asanti. Na juzi nimeona, kwa sababu nilisema juzi ya kwamba tuko na national government ilichukua ile Bukhungu wakakuja wakalima na ikakuja wakachua ngabundao wakaweka hapo mahali. Ikakuja ikachukua ile referral ikaweka. Baada ya kutoa makataa nikasema nimesusia kwenda mikutano ya rais mpaka ile siku watakuja kutengeneza ile level 4 hospital wamalize na ile Bukhungu na barabara. Nimeona juzi rais ameenda huko anapigia kelele contractor ambaye amekuwa pale. Mimi nataka niulize Ya kwamba mimi kama Peter Salasya najua mmeona miradi nafanya kule Mumias East, miradi mikubwa mikubwa, na nawekea pale contractor. Nikiweka contractor pale tunaelewana, pesa tumekuwekea ndio hii, nataka hii kazi iishe within 52 weeks na ziishe. Lakini mimi nashangaa wewe mjawekea contractor pesa na mnataka amalize kazi. Rais, najua nataka kuuliza kwamba hiyo ni mchezo ya town, tunajua. Wekeni hapo pesa, contractor afanye kazi, mwache kutusumbua akili. Hata hiyo referral hospital ambayo ilikuwa pale, instead ya national government kumaliza hiyo kazi, wameweka wanataka tena kuuzia hiyo referral hospital Adani akuje amalize, ndiye amalize hiyo hospitali. Na hata hiyo maneno yao wanakuja ati wanasema ati SHA. Hiyo maneno hata ukiangalia the ministry themselves, they don't understand the concept ya SHA. Pale mtu ambaye ameweka pale mbele ni Safaricom. Wameweka ma insurance company zao kukula pesa na mwananchi wa Kenya hapati matibabu. Engorwa NHIF yali bakosere shina barebanga NHIF yali bakosere shina. Otherwise, asanteni sana, tutakuja kuongea mengi. Bishop, asanteni sana. Thank you so much. Asante Bishop, naomba msamaha, naomba msamaha. Niko na mchango wangu wa shilingi 10,000 itakuja kusaidia hapa. Nakimbia kwenda matanga kule East, lakini mniombee Bishop, mniombee niendelee tu kuwa kijana tu mzuri.
Asante sana. Basi wapenzi ambao mmekuja kuomboleza.